TZ. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania limezindua mitambo ya kuchakata gesi ya Songongo kisima cha Kili 1 North, wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, yenye uwezo wa kuzalisha futi za ujazo milioni 21 kwa siku, ambapo hatua ya ujenzi imekamilika na kinachofuata sasa ni hatua ya majaribio. Taarifa ya Beatrice Eriki inasomwa hapa studio.
Mitambo ya gesi iliyofunguliwa leo ikiwa kwenye hatua za majaribio ina futi za ujazo milioni 1 ambayo inasafirishwa hadi Somanga Fungu ambako itakutana na ile inayotoka Madimba iliyozinduliwa Oktoba mwaka jana tayari kwa kuelekea Dar es Salaam, huku matarajio ya TPDC yakiwa kufikia futi za ujazo milioni 70 baadaye mwaka huu. Akizungumza mara baada ya uzinduzi, mkurugenzi mtendaji wa TPDC Dr. James Mataragio amebainisha kuwa changamoto inayobaki kwa serikali ni kutafuta njia za kuongeza wateja kutokana na kutegemea mteja mmoja wa TANESCO ambaye anatumia gesi hiyo ambayo hata hivyo hawezi kuimaliza, hivyo wako mbioni kujenga miundombinu kwa ajili ya kusambaza majumbani.
Kwa sasa hivi tatizo kubwa sasa la TPDC ni kwamba mteja wetu mkubwa sana ni TANESCO. TANESCO kwa sasa hivi ana mitambo yake haiwezi kachukua gesi yote ambayo tunazalisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna tatizo la wateja na kwamba tunazalisha gesi ambayo haiwezi kutumika. Kwa hiyo tunajaribu kupanua wigo wa wateja wetu, na ndio kama nilivyosema ni kwamba sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kuweza kupata pesa ili kuweza kujenga miundombinu ambayo itatumika katika kusambaza gesi kwa wateja wengine zaidi.
Fanya majaribio ya hii mitambo, sawa. Na kitu cha kwanza tunachoandaa ni mitambo ile ya kuzalisha umeme, ili tukishapata umeme basi ina maana kwamba hii mingine tuna uwezo wa kufanyia majaribio, kwa sababu tusipozalisha umeme hii mingine hatuwezi. Na majaribio ya hii mitambo ya umeme tunategemea yaishe mwanzoni mwa Mei, tutamaliza kabisa, pamoja na mitambo ya kusambaza umeme. Maana yake kwamba kuna ile ya kuzalisha na kusambaza humu ndani.
Walipelekwa China kwa ajili ya kupata masomo ya gesi kwa ujumla wake, lakini kujihusisha katika ujenzi na commission ilikuwa ni sehemu vile vile ya kujifunza walipokuwa wakijenga wa China na chini ya mkandarasi mshauri PMC, kwa maana PMC World Person, vile vile ilikuwa ni sehemu ya kujifunza na kuchanganya teknolojia au uzoefu katika wakati wa ujenzi na pia tukiwa tayari kupokea uzalishaji wa gesi.
Kwa mujibu wa TPDC, kuchelewa kukamilika kwa mitambo kunatokana na changamoto za kijiografia ambazo zimechangia kukwamisha upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa wakati.